I've been playing in the rain at Jabulani, and I've been holding hands with you at Jabulani. Jabulani, the people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani. For you to find romance at Jabulani.
Kwa muda wa majuma karibu mawili, MwAnA kWeTu ameshuhudia ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mara ikiboresha miundombinu yake ya TEHAMA na kwa kuwa katika ubora wa juu, huku ikipachika miundombinu mipya ya kisasa, bora na imara ili kuendana na wakati huu wa digitali.
Hiyo ni silent. Silent kuna mahali ambapo hutaki movement kwa muda fulani.
MwAnA kWeTu alishuhudia katibu tawala msaidizi sehemu ya utawala na rasilimali watu ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mara ndugu Dominic Lusasi akifuatilia kazi hii hatua kwa hatua, akisema, haya jamani, hongereni kwa kazi, mbona maboksi haya hayaishi? Maana haya maboksi tupo watu wanataka kuyatumia wakafungie samaki huko ziwani Victoria. Wengine hivi vitu vilivyo kama vigoda wanataka kuvitumia kama viti majumbani mwao. Vipi zile waya mbona ziko wazi? Haya ni maswali machache kati ya mengi ambayo ndugu Lusasi aliyauliza wakati kazi hii ikifanyika, huku majibu yakitolewa. Sambamba na haya yote, mkuu wa kitengo cha TEHAMA Ngobai Stephen Masalia alisema kazi hii ni kubwa, kazi hii ni ya mfano wa kuigwa na hata mikoa kadhaa itakuja kujifunza, maana tangu maendeleo ya kidijitali yaingie nchini Tanzania, mkoa wa Mara ni kinara. Kwa upande wake Sweetbat Sikbat Masumila ambaye pia ni afisa TEHAMA, wakati akiisimamia kazi hii hatua kwa hatua, aligusia haya. Wakati sisi tunafika RS Mara tuliona miundombinu ya TEHAMA ilikuwa chakavu. Tulikaa vikao kadhaa kama kitengo, tukaomba fedha na tukapewa shilingi milioni 88, na kwa bahati nzuri serikali imetoa fedha hizo zote. Zabuni ikatangazwa, kampuni ikapatikana ya Tech Hub Solution ya boksi 9212 ya mitaa ya Kariakoo, Msimbazi na Magila, Dar es Salaam, Tanzania, wakashinda na sasa wapo kazini. Hii kampuni wanafanya kazi hii vizuri na sasa wanamalizia, ambapo kazi ikikamilika, wananchi na watumishi katika ofisi yetu watapata intaneti vizuri, mifumo yote ya serikali vizuri, na hata mifumo ya ulinzi kupitia kamera bora. Ifahamike wazi kuwa mfumo yote ya ni rafiki kwa binadamu, na kwa sasa bila internet hauwezi kufanya chochote.
Kwa hiyo baada ya kukaa kikao, mimi na kiongozi wangu ambaye ni Ngobai Steven Musalia, tukaona kwamba tuombe pesa hii ya mradi. Kwa hiyo tukapata hela almost kama milioni kama 88 ili kuweza kufanya restructuring ya miundombinu ya TEHAMA. Bahati nzuri kwamba serikali imetupatia pesa, kwa hiyo tumekuja baada ya kutupatia fedha basi tukatangaza tenda na ndo taratibu mwingine ukaendelea, na kwa sasa zoezi la kuondoa ule mfumo wa zamani kwa sasa ndo unaendelea. Kwa sasa tuko mwishoni kabisa sasa kufunga ule mfumo mpya ambao kutakuwa kuna vifaa vipya vya network, kwa hiyo pamoja na mifumo ya ulinzi CCTV camera zitakuwepo katika haya maeneo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinachofanyika kwa sasa hivi, na matumaini yetu ni kwamba baada ya kazi kukamilika, wafanyakazi watapata huduma nzuri ya matumizi ya mifumo, matumizi ya internet pamoja na usalama katika maeneo haya, ikiwepo vifaa pamoja na usalama wao. Maana mazingira kama haya wanaingia watu mbalimbali. Kwa hiyo tumejitahidi kuweka kamera kwa Kwa maeneo mengi kuhakikisha kwamba kila anayepita katika sehemu yoyote anaweza kurekodiwa. Unaona, kwa hiyo ni mifumo ambayo ni rafiki, lakini sio mifumo ambayo inaogopesha, ni mifumo tu ya nini, ya usalama. Tunakushukuru sana.
Haya ni maelezo ya afisa TEHAMA Masumila wakati akiisimamia kazi hii. Kwa hakika msikilizaji wangu, tambua na hili jengo la ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mara lina sakafu tatu, ya juu, ya kati na ya mwanzo, kukiwa na vyumba zaidi ya 60, huku kona kote intaneti imefika, ambapo ni jengo linalotoa huduma kwa wananchi zaidi ya milioni 2 wakiwa katika halmashauri 9 za mkoa huu wa Tanzania wenye rasilimali kadhaa ikiwamo madini. Wakati kazi inaendelea, jambo moja la kuvutia ni namna vijana wa kampuni ya Tech Hub Solution ya Dar es Salaam walipokuwa wakifanya kazi. Kwa majuma mawili MwAnA kWeTu alikuwa akiwatazama kwa umakini mkubwa vijana hao wa kampuni huku wakivutiwa na haya. Kwanza ni vijana wadogo wenye umri kati ya miaka 20 na 30, ambapo ni umri wa kati, huku wakiwahi kufika kazini na kuchelewa kuondoka kazini. Kama uko makini unaweza kudhani kuwa wanalala hapo hapo kazini. Wisdom Elia ni mkurugenzi wa kampuni akiwa eneo la kazi inapofanyika kazi hatua kwa hatua hapa Musoma mkoani Mara.
Yes, sisi ni Tech Hub Solution, ni kampuni iliyosajiliwa kisheria. Tunafanya kazi za security surveillance and supply of ICT equipments. Ofisi zetu ziko Mbezi Beach na tuna duka kwa maana ya duka la kuuza liko Kariakoo, Msimbazi and Magila Street. Kazi zetu kubwa kwa ufupi, tunafanya security and surveillance installation kwa maana ya CCTV camera installation, electric fencing installation, tunafanya gate motor installation, alarm system installation, tunafanya fire alarm system installation, tunafanya network distribution both fiber and ethernet. Kwa hiyo karibu sana Tech Hub, karibu sana Tech Hub Solution. Tunafanya pia supply of ICT equipments. Kwa karibu sana Tech Hub Solution. Kwetu jambo kubwa ni quality and trust. So that's why our logo, our motto is quality tech and trusted solution. Karibu Tech Hub Solution. Karibu sana Tech Hub Solution.
Kampuni yetu inafanya kazi mbalimbali, tuna uzoefu mkubwa sana wa kazi hii, na kazi ya mkoa wa Mara tunaifanya vizuri. Tunaishukuru serikali kwa kutupatia kazi. Sisi ni vijana wadogo, tumepata elimu hii katika shule za Kitanzania na tutaitumia katika sekta binafsi, huku tukipata pesa za kutunza familia zetu. Mathalani hapa kazi leo hii vijana zaidi ya 15 wapo, wote wanalipwa na wakiendesha familia zao. Tunaomba serikali iendelee kuwa na moyo huo huo. Kwangu kama kiongozi wa kampuni, naomba mikoa mingine ije kujifunza kazi hii tunayoifanya kwa mkoa wa Mara. Ni kazi bora, ni kazi ya mfano, sisi tunatembea kifua mbele. Miongoni mwa vijana wa 15 ni Christopher Magala ambaye ni kijana wa Kisambaa kutoka Bumbuli. Anafanya kazi hii na kampuni ya Tech Hub kwa muda mrefu. Kijana huyu alisema kuwa yeye ni graphic designer, hapa pia anafunga kamera za ulinzi vizuri na ametoka na kampuni tangu Dar es Salaam kwa ajili ya kazi ya mkoa wa Mara.
Hii ni mara yake ya kwanza kufika mkoani Mara, akisema kuwa Tech Hub imemwezesha kuijua zaidi Tanzania. MwAnA kWeTu kwa kuwa anaifahamu vizuri wilaya ya Lushoto, alitaka kumjua zaidi Christopher Magala ni nani. Kijana huyu alisema kuwa yeye ni mjukuu wa Emilian Chamshama ambaye ni mdogo wa Enefredi Chamshama ambaye pia akiwa hai alifahamika kama Enefredi Koloa, mke wa askofu wa kwanza mzalendo wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania marehemu Dr. Sebastian Koloa. Ukoo wa baba yake huyu kijana anasema ni akina Magala na ukoo wa mama yake ni kina Chamshama.
Muda nao mrefu kidogo kuanzia mwaka 2023 ambako ndo tulianzisha hiyo ofisi kwa ujumla. Ya Lushoto nilikuwepo mwaka jana mwezi wa 4 Bumbuli Mission, ndio. Ya kiukweli ni kwamba watu wa Bumbuli kwanza nawapenda, lakini kikubwa pia watembee kwa kweli. Tanzania ni kubwa, alafu pia Mara kama Mara ni sehemu ambayo imekaa vizuri kwenye utafutaji, ina fursa nyingi. Ya kwa kweli nawakaribisha watembee, Wasambaa watembee. Shamba sorry mwange ange kidogo muone mji. Nche kunda kuambia ndugu wangu wa shamba wajate angwe kukaa ndo angwe sio vedi. Angwe kutembea ne kuona vingi. So kaibu sana Mara.
MwAnA kWeTu akasema kumbe pesa ya mkoa wa Mara itafika hadi Bumbuli mkoani Tanga. Christopher Magala akajibu ndio. MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Kwa hakika katibu tawala msaidizi wa utawala na rasilimali watu ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mara ndugu Dominicus Lusasi sambamba na kitengo cha TEHAMA wameifanya kazi hii vizuri, huku ikifuatiliwa hatua kwa hatua, kazi hii ikifanyika kidugu kwa amani tangu mwanzo hadi mwisho.
Haya bwana. Mko na kazi mbaya hapa.
Bwana.
Wewe unashindaje kukaa kwako wewe? Eh?
Sasa tunataka pale pale shuki na watu wawili, sasa kwa watu watatu, watu wa pili wawili. Kwa maendeleo ya jamii pale ndio kubwa.
Ya msanii.
Kweli.
Kule Marini kule tumeanzisha nani disco letu. Mna habari?
Ah.
Yeah, tumeanzisha nani? Tunataka turudi kwenye asili yetu ya muziki watu wa Morogoro. Kwa hiyo kuna bendi kule, tunaomba mchango.
Haya, tutachangia.
Maboresho haya yaliyofanyika katika mfumo wa kiserikali, internet na mfumo wa kamera za kiusalama kwa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mara ni kazi bora ambayo inapaswa kupigiwa mfano na itadumu kwa muda mrefu zaidi ya miaka 10. Kwa makala haya MwAnA kWeTu amemtaja kijana Christopher Magala kutoka huko Bumbuli Lushoto Tanga, na akaenda Dar es Salaam na hadi anakutana na Tech Hub huko Dar es Salaam. Kijana huyu hajatajwa kwa bahati mbaya, bali ipo shabaha mahususi. Hawa ni vijana wadogo wa Kitanzania wanaojipatia kipato kupitia sekta binafsi.
What you say, yeah. A little bit of love is all it takes. A little bit of love goes a long, long way. A little bit of love is all it takes. A little bit of love is all it takes. A little bit of love is all it
Na kuomba msikilizaji wangu kumbuka na hili, kuna wakati askofu wa KKKT Dayosisi ya Karagwe Dr. Benson Bagonza aliulizwa swali kama yeye akipata bahati ya kuwa kiongozi wa hili taifa atafanya kitu gani cha kwanza? Majibu yake yalikuwa haya: makampuni yote binafsi yenye vijana kazini kuanzia 10 na kuendelea atayapunguzia kodi, na pia sio kila kampuni itakapoanza kodi italipwa. Akasema kuwa makampuni haya yatapewa nafuu fulani hadi yatengemae ndipo yataanza kulipa kodi, maana sekta binafsi ndiyo yenye kuweza kuondoa shida ya uhaba wa ajira nchini. MwAnA kWeTu upo. Je, makala haya yaitwaje? Tech Hub yaboresha mfumo wa kidijitali ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mara, au pesa ya mkoa wa Mara inavyofika hadi Bumbuli mkoani Tanga? MwAnA kWeTu vichwa vyote kavipenda, lakini kumbuka tu pesa ya mkoa wa Mara inavyosafiri kutoka Musoma mjini hadi Bumbuli mkoani Tanga. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.